Rangi yangu ya dhahabu.
Naitwa Neema Kagere Malima nikiwa kama mratibu wa Msichana TV Online, lakini pia ninafanya kazi na shirika la Msichana Tai. Kutokana na mafunzo ya leo ya Feminia, tunatarajia kupata jambo kubwa ambalo litakuwa la mabadiliko katika jamii, lakini pia kutokana na kupingana na swala zima la ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike, lakini pia kwa wanawake. Hiyo itakuwa chachu kwa jamii, lakini pia hata kwa watoto wa kike wenyewe kuweza kukabiliana na hali ambayo inawakandamiza kijinsia, lakini pia katika mambo yao wenyewe.
Kwanza kwa majina naitwa Neema Samson. Mimi ni msichana tai ambaye niko nje ya shule. Tumewezeshwa kufanya miradi mbalimbali. Tumejitambua kulingana na mafunzo tunayojifunza na walimu wetu wa Msichana Tai. Mimi kama binti katika mafunzo haya nimejifunza kujiamini, kujitambua na kuwa imara katika kila jambo na fikra mbalimbali ninavyowaza ziendane sawasawa na mipango yangu.
Kwa majina naitwa Madam Msambe wa Yanga kutokea shule ya sekondari Kibasila. Mafunzo haya kwanza yamenipa uelewa mkubwa sana wa kuweza kujua namna ambavyo mtoto wa kike anatakiwa kuwa imara katika kujitambua, kujithamini na kujiongeza. Na haya mafunzo yanakwenda kupelekea mtoto wa kike aweze kujua yeye ni nani katika taifa, ngazi ya familia, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Tunayo furaha kama walimu wa sekondari ambao tukitoka hapa tutaenda kutoa elimu hii kuanzia watoto ambao wako kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, watoto wa kike waweze kujitambua.
Naitwa Patricia Mwita Marwa kutoka shule ya msingi Kwangwa. Nimefurahi sana kushiriki mafunzo ya Msichana ni Tai kwa sababu yatatujengea uwezo namna gani ya kuwafanya watoto waanze kujiamini wakiwa bado wadogo na wataweza kuibua changamoto ambazo zinawakabili. Mafunzo ni mazuri kwa sababu mtoto anajielewa kwamba yeye ni wa kike, hatakiwi kuvumilia changamoto ambazo zinamfanya anafanyia nyumbani, especially za ukatili na mambo mengine ambayo yanamfanya ashindwe kufikia malengo yake. Na pia ataweza kupambana na mimba za utotoni kwa sababu atakuwa anajua madhara ya ukatili na madhara ya kutopaza sauti kutetea haki yake.
Kwa majina naitwa Angelina Joseph, ni mkurugenzi wa shirika la Kisawa, lakini tunafanya kazi na shirika la Msichana ni Tai kwa upande wa Musoma Mara. Tunashirikiana vema ili kuweza kuwajengea watoto uwezo wa kuweza kujiamini katika mkoa wetu wa Mara. Kwa kweli matokeo yameweza kutoka vizuri, wasichana wameweza kuitikia wito, wasichana kwa wavulana wameweza kuitikia wito na kukipenda zaidi kile kitabu cha Msichana ni Tai kwa sababu kinawapa mafunzo mengi ya kuweza kujiamini ili mtoto wa kike kwa mtoto wa kiume aweze kufikia ndoto zao, wafikie malengo. Na kweli wameweza sasa hivi watoto wa mashule mkoa wa Mara wameweza kujiamini na wengine wameweza kufikia ndoto zao kwa sababu wameweza kuwa na nafasi za juu kwenye uongozi, wameweza kuwa na nafasi nzuri katika matokeo ya mitihani.
Mimi naitwa Rehema Mwateba, nimetoka Dar es Salaam. Mimi ni mwezeshaji wa masuala ya usawa wa kijinsia katika jamii. Ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la Melisse Foundation, lakini pia ni mwanachama wa mtandao wa jinsia Tanzania au TGNP. Ufeminia ni utetezi wa haki za wanawake, kwa sababu lile neno femin ni mtu mwenye via vya uzazi vya kike. Kwa hiyo ufeminia ni upiganiaji haki zinazohusu watu wenye via vya uzazi vya kike. Wanaweza wapigania haki hizo, wanaweza wakawa wanawake au wanaume. Na msichana tai na sio kuku ni falsafa inayojaribu kutukumbusha na kutueleza kwamba msichana anapaswa kuiga tabia za tai, kuona mbali, kutokuwa na uoga, kuwa na ubunifu, kuwa na ujasiri. Tabia ambazo hapaswi azizingatie ni zile za kuku. Tabia za kuku hazifai, za kuchakura chakura tu hapo hapo, kuridhika, kudonoa donoa kidogo hapo bila kwenda mbali na kuona mbali. Hapana, inakuwa ni hatari kwa watoto wa kike.
Wewe ni tai, Msichana paa juu angani na sio kuku, haikubaliki kuogopa. Linda kila unachopenda na kuthamini, zingatia, jiamini, dhamira upate nguvu yako, haijalishi ukubwa wa tatizo. Oh, wewe ni tai, weruka mbali, msichana ni tai, kunjua mbawa zako, epuka mimba na ndoa za utotoni. Mafanikio.